Jamii imehimizwa kudumisha usafi katika maeneo yao ili kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya suala la usafi katika mji wa Zanzibar. Akizungumza na wananchi wa shehia ya Mwera kwa Kozi, mkuu wa wilaya ya Kati Sadifa Juma Khamis amesema jukumu la kuweka usafi ni la kila mwananchi, hivyo kila mmoja ana wajibu kuweka usafi katika mazingira yaliyomzunguka. Amesema zoezi la usafi si la baraza la mji pekee, bali hata wananchi wana haki ya kusafisha pembezoni mwa maeneo yao na sehemu wanazozifanyia harakati za kibiashara. Hata hivyo, amewaomba wananchi wa wilaya hiyo kuacha kutupa taka ndani ya mitaro na kuifanyia usafi mitaro hiyo mara kwa mara ili kuruhusu maji kupita na kuepukana na athari zinazoweza kutokeza hasa katika kipindi hichi cha mvua. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la mji la Kati Saidi Khamis Shaban amesema ipo haja kwa jamii kuendeleza utaratibu wa kuwekwa usafi kwenye maeneo yao na kulifanya zoezi hili kuwa endelevu. Hata hivyo, amesema ili kufikia azma ya kuiweka Zanzibar katika hali ya usafi ni vyema taasisi zinazohusika na usafi wa mji kushirikiana na wananchi wa eneo husika kwa lengo la kuongeza nguvu na kuimarisha usafi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Pia alifahamisha kuwa kujitokeza kwa viongozi wa taasisi hizo katika kushiriki harakati za usafi kutahamasisha wananchi kuunga mkono agizo la Rais wa Zanzibar la kuhakikisha mji unakuwa safi. Nao wananchi na wafanyabiashara wa eneo hilo na vijiji jirani wameipokea agizo hilo na kuahidi kulifanyia kazi kwa kushirikiana na watendaji wa baraza la mji la Kati. Zoezi hilo la usafi limeratibiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kati pamoja na baraza la mji la Kati na kushirikiana na wadau na wafanyabiashara na wananchi wa shehia ya Mwera, Kozi na vijiji jirani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.